Alisurvive wakati kasichana kalikuwa kanamdhalilisha, ati bwanako ananifanya venye akufanyangi, si alisurvive. Wapee bibi ya Elvis Opiyo divorce kama ndio anataka, aende ishi maisha yake, aende ishi huyo, apewe divorce, aende ishi life yake. A man is meant to protect his family, lakini huyo Opiyo si alinyamaza, alinyamaza. Bibi yake anatusiwa na kaside chick, katoto kadogo kajuzi juzi kanatusi bibi yake, kanamdhalilisha, kanamwonyesha venye bwanake ana spend money on her, wakati watoto wake wanasoma public school, anasoma sijui university, analipiwa, anapewa upkeep, anakaa vizuri, wakati watoto wake wanaparara. Watoto wanalia baba yao atumi pesa vizuri, wanataka hii hawana. Msichana anafurahia juu hizo vitu zote anapata and even more than the family. Hmm? Bibi yake alivumilia. So saa hii bibi yake ameitisha divorce, bibi Opiyo apewe. Hajaitisha anything for so long. Nawaambia watu wangu siku hizi si till death do us apart tena. Siku hizi ni till your ujinga do us apart. Unafanya ujinga, unafanya ujinga, unajaribia marriage yako, hivyo ndo mnaachana. Okay? Na kila wakati huruma itabaki kwa estate. So, bibi yake Elvis Opiyo, Elvis na ambaye alikuwa involved kwa relationship na Claire for 8 good years. Hadi akamsomesha, hadi akagraduate university. Saa hii Claire ako na degree ambayo ni juu ya Elvis. Bibi yake Elvis amejitokeza na kusema kwamba yeye anataka divorce. You know people were waiting. You know hii story iko na side tatu. Kuna side ya Claire, side chick, kuna side ya bwana na kuna side ya bibi. Bibi amesema hakuna side of the story ataongelelea, yeye ameteseka ya kutosha, all she wants ni divorce. Na amesema hii after Elvis kukuwa suspended kwa ile kwaya yao ya pale SDA, na akasema anataka divorce, you guys. Na wenye mlisikiza hiyo kesi ikiendelea kotini pale Kibera jana, ilikuwa imeletwa kwa news, walisema kwamba si mara ya kwanza Elvis Opiyo kufanya kitu kama hiyo. Aliplan tena but ika backfire. Saa hii ni venye aliplan na ika go through. Na the guy mwenye alikuwa ametuma huyo Ochieng, guys, Ochieng hakuwa amejua amebeba nini. Ochieng alilipwa go surprise my lady. This guy knew naenda kusurprise huyu msichana on a birthday. Hakuwa anajua kwamba anaenda kuchoma mtu na asidi. Mliona kwa hiyo video yenye ina trend ya Claire kwamba pale kando pia kuna mama mwenye alienda akamshika na pia akachomeka mikono. The guy was not aware, lakini Elvis ni kitu ameplan tena and he was arrested tena because of the same thing, but akaachiliwa. So Claire ni kama alikuwa aware of what Elvis is capable of doing, but angefanya the necessary mapema. Kwanza mi nilimhurumia sana huyu Claire akipiga nduru, oh, nakufa nakufa, I felt so bad. Deep down iliniuma, but sasa ikiniuma nitadu? Hmm? Hakuna kitu nitafanya. Na karma siku hizi haikai. Bibi ya Elvis ameumwa na hiyo story, guys, na ukisikia bibi yake akiongea anasema hadi yani watoto wake wamekuwa wakisomea public school. Ako na watoto wawili wenye amebarikiwa nao akiwa na Elvis. Watoto wake wamekuwa wakisomea public school wakati bwanake ana spend pesa kusomesha side chick. Sahi kitu anataka ni freedom. She's done, she's done na hii ujinga yote na kucheat. You know once a cheater always a cheater. Sasa akiachilia Elvis wamsamehe bado atarudi kucheat because huyo ni yeye. Hmm? So sasa ukienda hapo utesatese bibi yako ati oh sijui nini oh, ukidhani ati siku hizi mtu asimami na wewe juu ya sympathy. Okay? Siku hizi unaonyesha mtu true colors zako, anakuonyesha true colors zake and that's it. And to men, kwani wanaume wengine mko dumb aje? You guys, hebu niwaulize. How can you spend 8 good years na mwanamke na akuzalii? Kwani ufikiri? You know, if for you as a man ukitaka kujua mwanamke anakupenda, utajua haraka sana. Huwezi kaa miaka 8 na mtu mwenye hazai, kwani yeye ni tasa? Eh? Ukikaa 8 years with a lady na hakuzalii, that lady kabisa kabisa hakupendi na akona plans, akona plan na like ameplania future yake different things with different person but not you. Elvis Opiyo ameacha beautiful familia yake pale na watoto wake wawili, Very beautiful kids. Akaenda kusettle pale kuhanyanya na mtu mwenye for 8 good years ameishi kumeza matembe, hataki kumzalia. And this guy alikuwa tu blind kabisa kabisa. What kind of love is this? Sahi amepoteza Claire because Claire hakuna venye hata akipona atatoka pale nini Kenyatta akuje tena arudiane na Elvis, no. Amepoteza Claire na atapoteza bibi yake because bibi yake anataka divorce na hataki kujua. Already ako na lawyer, wale wazazi wa kanisa waliwasimamia wako beside him, beside the lady, watampelekea tu the divorce papers pale pale kwa polisi amefungwa huko nini Kibera, watampelekea sign and that's it. Choices have consequences. Before you make that stupid choice, think twice because choices have consequences. Na hakuna mtu atakusaidia kwa hii dunia ukimake mistakes zako. Mnajificha hapo kwa kuimba kwaya, kuimba nyimbo za kupeleka watu mbinguni. Let me tell you, mimi hakuna kitu unishangaza. Kwani these people kwa hivyo? These people wenye wanajifanya kumjua Mungu sana, hata wanakuanga na drama zingine, I don't know. But why? Mnajificha tu kwa injili na zile nyimbo za kwaya pale. Kumbe nyinyi ni usherati mnaeneza kwa kanisa. Na ndio siku hizi unaona hata hakuna true deliverance zinafanyika kwa kanisa, hakuna maombi na unaenda unaombewa kwa kanisa, unaombewa, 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 unakufa hata ukiombewangwa. Siku hizi it's like Mungu hajibu maombi ya kanisa anymore because the place mnaenda kuombewa is very very dirty. Ile place imechafuliwa na damu, imechafuliwa na masipamsi, yaani ni place imechafuliwa, imechafuka kabisa. Tulikuwa tunaziita altar kwa madhabahu, place ambayo inafaa kuwa safi, but those places are no longer clean, ni chafu juu ya watu kama hawa na usherati kwa kanisa. Siku hizi usherati imejaa kwa kanisa more than kwa mbaa. I'm telling you. Na mimi naambianga wanaume, if you are married to a woman mwenye anapenda mambo na kanisa bwana, huyo ni bibi ya wazee wa kanisa, huyo mwache kwa kanisa, huyo mwachie kanisa. If your wife anaamkanga hata hajakupikia breakfast, ati unaenda kupanga kanisa, naenda kuosha kanisa, leo tuko na meeting, leo tuko na nini. Bibi yako anaenda kwa kanisa karibu kila siku. 7 days a week anaenda 6 ama 5 days a week kwa kanisa. Anaenda kufanya nini? Huyo ni mali ya kanisa, ya umma hapo kwa kanisa, wazee, machamani, pastor, sijui nini. Huyo ni wapo. Because some of these women, they sleep with wachungaji to prove how holy they are. They are. So hata Claire, ukiona Claire amekuwa na Opiyo, amekuwa akionyesha wengine pale kwa kanisa to prove how good she is ama how holy. Actually they want to prove how holy they are kwa kanisa. Wakienda wakipanua miguu pande hii, pande hii, pande hii, pande hii. Ile ni kwaya imeoza. Ile ni kwaya, mnasemanga tusihukumu, lakini ile ni kwaya imeoza. Manake tumeona Claire mmoja na Opiyo na Elvis mmoja. Je, wale wamebaki pale? Nani amekwambia ni watakatifu? Wangekuwa watakatifu, si wangemtoa Elvis na Claire kwa hii dhambi mapema? Eh? Ni birds of the same feather. Wote ni hivyo. Kumaanisha wanaumananga hapa na pale, hapa na pale, hapa na pale. Uchafu tu inazunguka kwa kanisa. Unaenda kuomba kwa kanisa instead of wewe upate breakthrough ya kuomba Mungu ajibu maombi. Unaomba unasikia maombi ikiwa dry. Ushaomba maombi dry. Ukiomba place na ambayo hakuna breakthrough, maombi hukuwa very dry. Na ni places kama hizi. Juu ya usherati, juu ya mauchafu chafu mingi mingi kanisani kama hizi sasa. Na zinafichiriwa. For me nitasupport huyu goat wife hadi mwisho. Apewe divorce, aendelee na life yake. Si alikuwa ana survive wakianya? Si alisurvive wakati alikuwa na mtu anatusiwa? Si alisurvive wakati kasichana kalikuwa kanamdhalilisha, ati bwanako ananifanya venye hakufanyangi? Si alisurvive? Wape bibi Elvis Opiyo divorce kama ndio anataka, aende ishi maisha yake. Aende ishi, huyo apewe divorce, aende ishi life yake. A man is meant to protect his family. Lakini huyo Opiyo si alinyamaza. Alinyamaza, bibi yake anatusiwa na kasaiji katoto kadogo kajuzi juzi kanatusi bibi yake.
Kanamdhalilisha, kanamwonyesha venye bwanake ana spend money on her, wakati watoto wake wanasoma public school, anasoma sijui university, analipiwa, anapewa upkeep, anakaa vizuri, wakati watoto wake wanaparara. Watoto wanalia baba yao hatumi pesa vizuri, wanataka hii hawana. Msichana anafurahia juu hizo vitu zote anapata and even more than the family. Hmm? Bibi yake alivumilia. So saa hii bibi yake ameitisha divorce, bibi Opiyo apewe. Hajaitisha anything for so long. Alivumilia wajienjoy. Now ni time yake. Nimetetea sana huyu Elvis, namtetea, but aachilie bibi aende akae life yake. Hmm? Hata mimi siwezi ishi na mwanaume muuaji. Si huyo ni muuaji, siwezi. For me, my husband if tries to do that to someone else, inakuacha because I know you can do the same to me. What makes me so special that eti utafanyia ule mimi uniache? Hmm? Bibi ya Opiyo bwana, move on. Hiyo divorce hata mupelekee kesho pale Kibera polisi hapo station, mpelekee hapo asaini. You move on with your life. Huyo ni muuaji, usijaribu kukaa na yeye. Huwezi mix kuanya, usherati, uuaji, huwezi mix hizo vitu zote pamoja. Mm.